Visa vya ukatili wa kijinsia GBV dhidi ya wanawake na watoto kaunti ya Kilifi vinapoendelea kushuhudiwa, mikakati ingali inaendelezwa katika kuhakikisha vinadhibitiwa vilivyo. Akizungumza baada ya kuzindua mchakato wa kuhamasisha jamii kuhusu visa hivyo, mwanaharakati na pia mwanzilishi wa shirika la Dada Yangu Fatuma Ramadhan amesema kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wanalenga kuhakikisha jamii inapata elimu ya namna ya kukabiliana na ukatili huo wa kijinsia. Fatuma Ramadhan amesema wanawake ndio waathiriwa wakuu wa dhuluma za kijinsia kupitia mitandao.
Tunapigana sana dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Kinachoendelea hapa leo, tulikuwa na mural unveiling, tumekuwa na sherehe ndogo pale kando ya IEBC offices, tulikuwa na mural pale imeandikwa. Ni mojawapo wa zile efforts zetu za kuweza kuwaelimisha jamii yetu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na kutokomeza hizo story. Kilifi ni mahali ambapo kuna utumizi mwingi sana wa mitandao, especially Facebook, lakini watu wengi hawajui kama wanafanya makosa labda kumbuli mtu mitandaoni, kumtukana ama ni yani, watu wengi hawajui kama ule ni unyanyasaji pia wa kijinsia. So na umuhimu sana wa kuwa makini sana tukiwa tuna deal na hawa ndugu zetu from the different gender. Siasa kweli itakuja na watu wengi sana, especially wanawake huwa ndo victim sana ambao wanatumika, mara picha zao za ngono zimetupwa huko mitandaoni, watu wameona mtu amedhalilika. Kwa hivyo wanawake tujichunge sana.
Kwa upande wake Michael Baraka ambaye ni mhudumu wa bodaboda mjini Kilifi amesema watashirikiana katika kuripoti matukio hayo ili kudhibiti visa hivyo na kuitaka jamii kuondoa dhana kuwa vijana wa bodaboda wanahusika pakubwa katika utekelezaji wa dhuluma hizo.
Tutaenda kuzungumza sisi vijana kwa vijana na wazee, tuelimishane juu ya hili jambo, maana hili jambo tukilipatia suluhisho itakuwa ni vyema zaidi, jamii itasonga na tunaona kwamba pia jamii itanawiri vizuri. Nataka nitoe ile dhana ya kwamba vijana wa bodaboda tumewekewa mambo mengi sana, lawama nyingi tumewekewa, lakini sisi tunataka kujiclear kwamba sisi ni watu na jamii zetu, na sisi ni watu tunaelewa, na hili jambo pia sisi tunaona si jambo zuri kwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naye Shailene Momanyi wa shirika la Young Women Leadership Institute amesema katika kuhakikisha visa hivi vinadhibitiwa watashirikiana pia na machifu na wazee wa nyumba kumi miongoni mwa viongozi wengine katika jamii.
Lazima jamii yote iweze kuhusika kuweza kueneza ile injili kwamba lazima tumalize hizi dhulma kwa pamoja. Lakini pia ni ukumbusho kwamba ni jukumu letu, lakini pia tunasimama pamoja kama community.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Abdul Fatah Nurwein Mohamed, huku akisema visa hivyo hasa kwa watoto huwa vinaongezeka zaidi wakati shule zimefungwa na kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kuweka mikakati ifaayo katika kuimarisha usalama kwenye fuo za bahari na kusisitiza umuhimu wa wazee wa mitaa kujukumika vilivyo katika utendakazi wao.
Naomba msaada kwamba government ya county ipitishe mswada ndani ya bunge kuwa ufuo wote uwe na walinzi. Twajua walinzi wako, lakini ni kwa wa muda. Lakini kitu muhimu tu, lazima tuhakikishe kuondoa ubakaji wa kwenye swimming pool. Lazima kila swimming pool iwe na guard, lifeguard ambaye amefundishwa na yuko na certificate aweze kuwa duty wakati wote ule. Hili ni jukumu la kaunti kuhakikisha imepitishwa msaada huo, ili itatusaidia sisi vijana watapata ajira wake kwa waume, na tutapunguza ule ubakaji ambao huwa unatokea kwenye swimming pool na hata baharini. Kuna wenzetu wana neighborhood watch, sisi hatuna. Unaambiwa kuna mzee wa mtaa, mzee wa mtaa humjui. Kuna balozi, balozi humjui, na balozi ukiulizwa, huu ni mzee wa mtaa, yuko wapi? Yuwaka makao, lakini yeye ni mzee wa mtaa wa wapi? Wa mtaani. Au huyu yuko Tezo, ni mzee wa Tezo mtaani, lakini yuko wapi? Kilifi, au yuko Mtondia. Kwa hivyo mambo kama haya lazima yarekebishwe.
Kwa kauli moja wamekemea visa vya ukatili wa kijinsia pamoja na vile vya watu kupotea katika hali tatanishi na kutoa wito kwa serikali kuu kufanya uchunguzi wa visa hivyo kwa wakati na watuhumiwa wakabiliwe kisheria na pia kufanya kazi kwa karibu na mashirika yanayotetea haki za wanawake.
Increase investment in survivor-centered services, including shelters, psychological support, legal aid, Emergency protection and community-based prevention mechanisms. Pia, allocate adequate national and county resources towards preventing and responding to gender-based violence. Strengthen child protection systems to safeguard children from abduction, exploitation, abuse, and violence. Work meaningfully with feminist organizations, women's rights groups, youth-led movements, survivors of gender-based violence, grassroots communities that continue to lead prevention, advocacy, and response efforts.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.